Shalom, shalom wapendwa katika Kristo, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu wa neema na rehema ambaye ametuwezesha tena kuifikia siku ya leo ambapo tumemaliza mwaka na tunakwenda kuanza mwaka mwingine wa 2025. Jina la Bwana libarikiwe kwa sababu Mungu ametulinda huyu mwaka wote umepita kwa neema yake Mungu. Inawezekana ulipita katika vipindi vigumu, inawezekana ulipita katika vipindi ambavyo vilikuwa vya kutisha, lakini Mungu apewe sifa kwa sababu amekulinda na umemaliza mwaka. Kwa hiyo ninakutakia heri ya mwaka mpya, mwaka wa ushindi, mwaka wa amani, mwaka ambao Bwana atakwenda kutendea mambo makubwa. Huyu mwaka katika kanisa la Transformation Life Center Family hapa Boise, Idaho, na mahali popote ambapo ulipo mpendwa, kuna neno ambalo tutakalolisimamia. Ni neno ambalo liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 9 mstari wa 15. Ni pale ambapo Mungu alimwambia Anania, akamwambia wewe nenda tu, kwa sababu ule ni chombo ambacho nilichokiteua kwa ajili ya kupeleka jina langu kwa wafalme, kwa wakubwa, kwa wadogo na Israeli. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, mwaka huyu uwe mwaka wa kuwa chombo cha Bwana, kuwa chombo cha Bwana ambacho Bwana atakachotumikisha, atakayetumikisha kwa ajili ya kuleta furaha, kwa ajili ya kuleta amani, kwa ajili ya kuwaleta wengi katika Kristo, kwa ajili ya kuwafanya wengi waweze kupata matumaini. Ombi langu ni kwamba katika mwaka huyu wa 2025 ni kwamba huyu mwaka uwe mwaka kwako wa kuwa chombo ambacho Bwana atakachotumikisha katika ulimwengu huyu ili uweze kuwa faida kwa ajili ya watu wengine. Na ndilo neno ambalo tunasimamia eko linasema ya kwamba kuwa chombo cha Bwana, kuwa chombo ama kuwa instrument ambao Mungu atakayotumikisha. Labda ulikuwa na miaka mingi, ulikuwa na siku nyingi ambapo shetani alikuwa akikutumikisha katika njia tofauti, katika hali tofauti, lakini maombi yangu ni kwamba huyu mwaka ambao tunauanza, umwambie Mungu, ninahitaji niwe chombo chako. Bwana akutumie kadiri ya jinsi anavyopenda, kwa kiwango ambacho anachopenda, ili wewe uweze kuwa chombo cha thamani, chombo ambacho kilichochaguliwa na Bwana. Bwana akubariki sana. Ninakutakia mwaka mpya, ninakutakia Happy New Year, ninakutakia novela. Huyu mwaka uwe mwaka wa baraka kwako. Mungu akutumie wewe na familia yako, wewe na nyumba yako. Biblia inasema ya kwamba Joshua pamoja na wana wa Israeli akawaambia ya kwamba siku ya leo mtachagua ni Mungu gani ambaye mtakayetumikisha ama ni Mungu gani ambaye atakayewatumia. Joshua akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mahali popote ulipo, wewe na nyumba yako mumtumikie Bwana. Katika mwaka huyu muwe chombo, mujitoe, muwe dhabihu takatifu ambayo inayopendezwa na Mungu, ili Mungu aweze kuwatumikisha. Ombi langu likusaidie siku ya leo, umwambie Mungu, ninahitaji mwaka huyu unitumie niwe chombo chako. Usiwe chombo cha wanadamu, lakini uwe chombo cha Mungu ambacho Mungu atakachotumia kama vile alivyomtumia Paulo. Sikia nikwambie kitu kimoja, unaweza kuwa na pase ambayo iko mbaya, unaweza kuwa na mahali ambapo ulipitia ni pabaya, lakini yako matumaini. Kuna kuwaka Mungu ambaye anaingizaka mtu musezo mpya, kuna kuwaka Mungu ambaye anatransformaka maisha ya mtu, anafanya kile ambacho ni kidhaifu anakifanya kuwa cha thamani. Kwa hiyo Mungu akugeuze, akutransforme, akufanye kuwa wa thamani. Usiangalie faiblesse yako, usiangalie pale ambapo hauwezi, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukuwezesha. Kwa hiyo tunawatakia amani ya Bwana, tunawatakia afya ya Bwana, tunawatakia kuendelea mbele, tunawatakia kumpenda Mungu katika mwaka huyu. Bwana awabariki sana, Bwana awatendee mema sana. Kama unaishi hapa Boise ama mahali pengine, ungana nasi katika kanisa la Transformation Life Center Family. Bwana akubariki na Bwana awatendee mema. Happy New Year, Happy New Year kwa jina la Yesu Kristo, amen.